207 moja yake.
100 127.
Ndiyo, Bwana asipojenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Amen.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Kama tunasoma hapo kwa ajili ya jengo, Daudi alitarajia kumjengea Mungu nyumba, mahali pa kumwabudia muda mrefu, lakini Mungu hakumruhusu ajenge. Akapata ufunuo ya kwamba Mungu asipojenga, anayejenga anafanya kazi bure. Unaweza tafuta kujenga kanisa, unaweza hitaji, na mimi najua kumeza ya Mungu kuko demande mingi sana. Kumeza ya Mungu sahihi, kuko demande za mingi za watumishi wa Mungu kuuza maparsele na kujenga mahali pa kumwabudia Mungu, lakini Mungu asipokuwezesha, Mungu asipokuwa pamoja nawe, hawezi kujenga lile ambalo natarajia kujenga. Ndio maana sisi leo tuko na moyo wa shukrani kubwa sana, kwa sababu katika demande zote zenye zilikuwa kumeza ya Mungu depuis 2010, 2011, tuko miongoni mwa wale ambao wamejiliwa. Église Évangélique de Jésus-Christ en Afrique EEJA iko miongoni mwa majibu yenye walipewa waliokuwa wanaomba kujenga kanisa ama kununua maparsele. Hiyo ni sababu kubwa ya kumshukuru Mungu kwa sababu alikubali tujenge hili jengo mahali hapa, si kwa akili zetu wala nguvu zetu, bali ni kwa neema, sababu ombi letu lilikubalika mbele za Mungu. Église Évangélique de Jésus-Christ en Afrique EEJA ilianza mo 2011, le 22 mai 2011, na ilianzia mwa avenue du 27 octobre numéro 17. Ilianza muhali ya nyasi. Évêque ule pale wakuangalia waangalie pale, njo image ya ile wakati, angali very simple, iko mumatete na mahema na nyasi. Saa zingine wewe ulianzia hata mumanjanja mumambao pembeni, lakini matete. Ndio maana babinti wanasema esperance iko, tumaini liko. Ilikuwa mudele hiyo ni chorale mumatete mule, mama kiongozi iko pale, chorale wakina mama wale wako wanaimba 2011 ndio kwenye tulitoka kule, kama leo tunaweza fikia hapa. Hiyo kanisa ilikuwa inaongozwa ama ilikuwa na comité directeur yake ambao ndio hao comité directeur. Pale kuko évêque Deo comme représentant légal et visionnaire wa EEJA. Pale kumwisho kuko Pasteur Kasilembo Mambo Ngoi, lakini amekwisha kuondoka. Pale kuko Enoke Ngangu alikuwa chargé na intercession. Pale kuko Jonas Bongo secrétaire depuis le wakati. Kuko Herike ambaye alikuwa coordinateur wa evangelisation. Bakiangalia mzuri, mama Vumilia Mongane iko pale na Gile Epafra Mashimango naye iko pale. Ile ilikuwa ni comité directeur yenye ilikuwa inaongoza EJA wakati ilianza. EJA ilipoanza ilikuwa kanisa moja, paroisse moja, lakini ilihitajika itimize amri kubwa. Korali wa kina mama hapa wanaenda kufungula kanisa Kiromoni. Bakazala mtoto wa kwanza mu 2014. 2014, ukiangalia hata mama Efe ile pale mbele angani very simple. 2014 hapo tunaenda kufanya installation, tunaenda kufanya mkutano kuanza kanisa. EJA inazala mtoto wa kwanza, ilimzala pale Kiromoni, na ilianza mkanisa ya Dobe, ilikuwa ya mabriki ya Dobe, lakini mu 2017 ndio tuliendelea tukafika wakati mu 2017 tunapata jengo, bangituonesha jengo la Kiromoni, kanisa la EJA Kiromoni ilikuwaka mudobe, lakini Mungu akajalia EJA wakajenga matériaux durable. Mu 2017 EJA ikazala mtoto wa pili Misisi mu mars 2017. Nikaanza hapo kanisa ya miti na bâche pembeni. Sekretari alitokaka hapa na mao na macho, bakaenda kujenga kibanda nyasi ngambo na ngambo. Lakini leo hii kanisa la Misisi ndani mule, tuoneshe nje, nje yake ile ingali ya dogo, lakini ni jengo na ndani ni kanisa, na hiyo parcelle ni ya EJA, haiko ya kupanga, na ya Kiromoni ni ya EJA, haiko ya kupanga. 2000 Lusambo mu 2017 ile Misisi ilizaliwa mu 2017 mu mars, Lusambo kule ake tukafungula ingine kanisa EJ Kazala mtoto wa tatu mu mwezi wa munane le 27. Ilianza hapo njo hapo kanyumba kanyasi kaene 4 mètres hapo tunaenda fungula kanisa hapo Injili, tunaombea mchungaji hapo, tunamkabidhi na uongozi na Biblia pia mu 2017 hapo. Sasa ikafika mu 2020 EJA ikanunua parcelle Lusambo na ikajenga en matériaux durable na charpente métallique. Unaona, kutoka munyasi tunaingia matériaux durable kwa intérieur kule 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 Fizi. Mu 2019 EJA ikazala mtoto wa ine, njo ule pale ni Salamabila, na pasteur wa Salamabila iko hapa, bale wachungaji wote mtabaona benye balikucha Salamabila hapo, mtuonyeshe ndani nao mko je. Salamabila mu 2019 Tukafungula hiyo kanisa hapo na tukanunua parcel ndani ya kanisa la EEJA Salamabila hapo, na hapo tukanunua parcel muda wa miezi kidogo tu, hiyo parcel iko ndio natarajiwa napo ende jengo yako materio durable sawasawa na sehemu nyingine. Ndiye mtoto wa EEJA waine ule na wote baisha kwa na maparcelle zabo. Lusambo abapange, Misisi abapange, Kiromoni abapange. Lakini cha ajabu ni hiki, EEJA ilikuwa inajenga na kununua zile maparcelle na siège ingali Mpangai mwa avenue du 27 octobre numero 17. Lakini kwa neema ya Mungu, Mungu akaondoa aibu ya EEJA, sababu baba kama navalisha mtoto pantalo asibakilie mukilote. Mu 2020 le 31 ataleta na mwisho pia. Kwa hiyo hawa ndio walihusika na hiyo kazi, na tukaona ya kwamba lazima tujulishe wakolegi, wa ndugu, marafiki kazi ambayo Mungu aliwezesha EEJA kufanya muda wa miaka 2 na miezi 7, inapita akili na fahamu za binadamu. Kuko machantier zenye ziko na 10 ans, 20 ans, si kusema banakosa pesa, na vengine viko na mafinancement za bazungu, lakini hakuna balishaka réaliser finish mu 2 ans et 7 mois, hakuna moya kwa kumi. Ndio maana tuko na moyo wa shukrani kwa gisi Mungu alituwezesha kutimiza maono haya na kutuwezesha kufanya hii kazi ambayo mnaiona hapa leo kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Jengo hili si kwa ajili ya kufanyia kitu kingine, ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Avec 240 combien mille unaweza jenga hoteli ya mzuri ya mzuri ya mzuri, ninakuwa inaingiza franc, inaweza fanya kila kitu, lakini hii ilifanywa hapa kwa ajili ya utukufu wa nani? Wa Mungu. Nilipenda kuhimiza wapastere wote wenye wako hapa ya kwamba aliyetutosha mumatete, waweza projekte hapa, aliyetutosha mumatete akatufikisha hapo, anaweza pia na wewe kutosha kwenye huko na kukufikisha kwa unapenda ufike. Najua kitu kimoja, watumishi wa Mungu wengi hawana confiance na Mungu, njoo anakosa leo, anaanza kumulaumu Mungu na nafikiri ya kwamba hana Mungu, japokuwa kuna Mungu. Me Mungu anatenda kwa wakati wake. Wewe umpatie tu nini confiance, atatenda. Kwenye alitutosha na kunatufikisha. Imagine-vous, ona kamwili jinsi kiko, ona wefikiria tu, anatutosha pale. Kuna wengine wanaimbaka alokotaka na se atomboli likolo, wanaimba me abayakwaka abainuliwaka bangali kumavumbi me banaimba atombolaka na se.
Alokotaka na se atombolo likolo me hapa anatosha pale, ndio kutosha kwenye mavumbi na kufikisha hapa leo. Kwa hiyo jipe moyo wewe ambao ungali mpangai, jipe moyo wewe mwenyewe uko manjanja, mimi tulikuwa mumatete na nyasi. Kwa hiyo tunasema asante kwa Mungu ambaye anafanya hii kazi ambayo inapita akili na fahamu za binadamu. Najua watu wenye hawana Mungu ndio wanapatiaka Freemason nafasi, wanapatia shetani nafasi. Ukisikia mtu anasema vile na ni mtumishi wa Mungu, automatiquement ujue yule mtu usifuatanake naye. Hana confiance na Mungu mwenye anatumikiaka. Hakika Mungu ndio aliumba mbingu na nchi na kila kitu ni kyake. Wewe tuwe mwaminifu kwake na kumpatie confiance. Aliyotenda kwetu atatenda kwako. Lakini bapastori ba mingi akishapanda kumulima mwezi moja, anaona anafikiri Mungu atampatia senye anapenda, or Mungu atakupatia senye yeye anapenda. Anaanza kusema venye kwake. Papa, kama mtu kila mtu maskini akijua kwenye njia ya Freemason kwa anaweza enda. Ukijua sasa hapa ndapata kya kunilinda na nitoshe mwangu unaweza enda. Lakini chose grave, shetani alijaribu kuonesha Yesu dunia yote nzima na akamwambia kama ni vya kwake amwabudu. Yesu akasema huyu peti anasababu kama ndio muumba wa kila kitu, alitosha vile wapi vyenye atanipatia? Lakini akasahau kama Mungu ndio alimuumba kila kitu na akasahau kama Yesu ni Mungu. Kwa hiyo nakwambia kwamba Mungu ni baba yetu, niko na kila kitu. Freemason, shetani, mfumo, mchawi, mrozi hana kitu na hawezi pana kitu, hawezi pana kitu. Mtu anapanaka kenye iko nacho, yeye iko na nini? Akuumbaka kitu. Mwenye aliumba kila kitu ni dadi, ni baba mwenye tunamtumikia, na ndio tunapaswa kutia tumaini kwake. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Tulipenda tuwaambie lengo la sisi kuwa hapa. Objectif yetu ni kuchangia furaha kwa kushukuru Mungu kwa hili jengo ambao ameweka katika mji wa Uvira. Hii na bajuku na bajuku hii abandike kwa jina la Bishop Deo, no, kwa jina la Yesu. Mimi ndatoka, ndasafiri, ndakufa, lakini itabaki hapa kwa ajili ya utukufu wa Mungu na kwa ajili ya watoto wa Uvira. Napenda niseme neno moja hapa. Mimi naeneza condition ya kukuwa député, maire de la ville wala gouverneur. Sababu gani? Sababu najenga kwetu. Kama una adresse haustahili kukuwa hata president wa kitu fulani hapa. Sasa nikibambia niko Muvira, niko Mfulero wa 100%, hawezi katala, sababu mimi napatia Uvira valeur. Haleluya, napatia Uvira heshima. Sikuileta Bukavu kwenye nilizaliwaka, lakini naileta Uvira sababu niko Muvira 100%, niko Mfulero 100%. Hawezi kanipinga sababu nilipenda Uvira nayo iko na kitu cha mzuri. Watu wenye viko Kinshasa na anglais mrefu na lingala mrefu na français mrefu, sasa wanapoona hiki kitu wanasema ah, ndio Uvira haiko kijiji. Haleluya. Wanasema kumbe Uvira kuna kwa kitu kia hivi. Haleluya. Kwa hiyo najua ya kwamba hautapingaka tena. No, no. Jina moja ni Bwana apewe sifa na utukufu kwa milele. Kwa hiyo banikamate picha na hawa mafundi wangu, itakuwa ni jambo la muhimu sana. Hii picha utenda kuitia popote kunapenda, siku napenda kujenga, unamwita Thierry.
Foto na bamama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu apewe sifa. Sisi wamama wa Peroni, kwa kweli tuna moyo wa shukrani mbele za Mungu kwa kazi ambayo Mungu amefanya kwetu, kwa kazi ambayo Papa Evêque amefanya kwetu. Tunamshukuru Mungu sana. Tulikuwa mubao, tulizarauika, tulishimimangiwa, ase wale wamama wanavalaka masupere, wanavalaka bien, lakini biko mubashe. Leo hii tunashukuru Mungu kwa sababu hatuko tena mubashe, habata tuzarau tena wala kututukana. Tunamshukuru Mungu sana tena sana. Tunashukuru Papa Evêque wetu kwa haya maono ambayo ulikuwa nayo, na kweli kupitia hayo maono yakatoa mwili, na leo tuko ndani ya hekalu na tuko ndani ya nyumba yetu.
Asante.
Tunamshukuru Mungu fasi ya kumwabudia Mungu. Tunasema asante kwa Mungu, Mungu endelee kuzidishia zaidi, kubariki zaidi. Tumepata nafasi ambayo watoto wetu bashukuru na bashukuluza kwenye watakuwa wanamwimbia Mungu.
Ya wale wa journalist ule kantori tukuleta.
Amena. Na sisi tuko na mbuzi yetu ambayo tutapatia papa kesho asubuhi aichinje na kuwe tuko na kaile.
Ndio hapa watoto.
Amena.
Chapia tena wamama vigelegele, shangilia, shangilia. Yeah.
Chagua leo.
Amena. Wenzao mtu acheza kufoto. Ni hatari. Okay, tunaendelea karibu tu na kado, karibu. Na huku acha niwaambie korale zetu ambazo tulialika musitikisike, sababu fete inafanya nini? Inaanza. Jusqu'à. Okay, karibu ESR.
Haleluya. Haleluya. Hebu kama watoto ya Pierre Angulaire mko huko wasimame. Watoto ya Pierre Angulaire kama mko huko wasimame. Na karibuni hapa. Amen. Amen. Njoo batoto ya Pierre Angulaire kwenye mko mkaribia haraka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakika tuna moyo wa furaha ambao saa hii siko mu ESR, saa hii niko Pierre Angulaire. Preza utanikubali. Sisi tuna moyo wa furaha kama watoto wa Pierre Angulaire, na mimi kama baba mwanzilishi wa Pierre Angulaire tuna moyo wa furaha, na sisi tumeanzia Matete. Kaku Ngweba alikuwa anatupanga kanisa ya Matete. Ilikuwa address tu, ukisema tu mimi naenda kumatete, maana unakuja kwetu. Na hao wenzangu wakati walipoanza niliwatia moyo, lakini mimi ningali mumanjanja wao walishapanda. Kusudi na mimi kesho ni mimi nipande, na mimi mwaka kesho nitapanda. Papa na sie Pierre Angulaire tunakupatia saki 5.
Amen.
Saki 5 ya kupandisha pale. Acha nimwache mama mzee wetu wa Pierre Angulaire aseme juu ya zile saki 5. Karibu mama.
Ahimidiwe Bwana Yesu. Haleluya. Sema tuna moyo wa shukrani sana. Kuona hili jengo liko hapa si jambo rahisi kabisa, kama vile mtangulizi ametangulia kusema. Tunampongeza sana baba, asante sana. Najua Mungu aliyekuweka hapa kwa vile malaika, tunajua atatenda mambo makubwa, kama vile baba ameongea kwamba tutaweka saki 5 za cement, na ninajua ni hivyo kabisa tutaileta. Amen.
Okay, karibu tena. Hiyo ilikuwa ni Pierre Angulaire.
Sawa, asante. Tunaendelesha tuna cadeau na kama cadeau zinakomea pale, acha twende tualike. Ayaya, les filles de papa. Approchez, karibu. Angalia ile cadeau riche chère en couleur vraiment. Mwe watoto. Vision gani mnapata? Ya. Kumbe kuna foto ya bei. Piga picha kabisa pale. Okay. Ule ni mwalikazi wa papa, ule mwalikazi wa papa. Karibu tena. Okay, karibu. Huko tunaenda kuandaa ile cadeau spécial, cadeau surprise. Karibu na hiyo cadeau yetu, karibu nayo ndani ya salle. Cadeau surprise. Aseme tutamsurprise.